Swala hili la mgogoro wa CUF zaidi, tumeona kwamba kikubwa zaidi mgogoro wa CUF umekuja kuibuka kipindi ambacho profesa ameamua kurudi. Wewe kama mwanasheria, wewe kama mtu ambaye unafahamu sheria vizuri, unahisi ni kweli profesa alikuwa na tatizo na hakupaswa kurudi katika kigezo kile ambacho yeye amerudi nacho?
Labda urudie swali.
Nasemaje kwenye swala zima la mgogoro wa CUF?
Naam.
Mgogoro wa CUF umeibuka zaidi na hizi kesi kuibuka zaidi kipindi ambacho profesa amerudi katika nafasi yake.
Naam.
Sasa kama wewe mwanasheria umekuwa ndani ya CUF kwa muda mrefu zaidi, unahisi kwamba profesa alikuwa na haki ya kurudi kwenye ile nafasi yake kwa kutumia kigezo ambacho yeye ameamua kurudi nacho?
Labda niseme kwamba swala la Profesa Lipumba, kitu ambacho kinakosewa ni kwamba ni mtu ambaye amekuwa kiongozi wa juu wa CUF kwa muda mrefu kuliko hata ilivyo kwa Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa CCM, lakini mwenyekiti amechukua muda si mrefu na anafanya mambo mazuri. Yeye amekuwa muda mrefu, amefanya mambo mazuri mengi, amefanya mambo mabaya, inawezekana yapo mabaya, lakini amefanya mazuri mengi. Sasa kwa hilo unalosema, mimi binafsi nilifanya mazungumzo na Profesa Lipumba baada ya tetesi za mwanzo mwezi Agosti 2015 za kusema kwamba anajiuzulu. Na ukimsikiliza anasema yeye ametumia muda mwingi na taaluma yake na kufikiri kwake katika masuala ya kisiasa na katika chama cha CUF. Kwa hivyo, na yule ni mtu mzima, yule ni mtu mzima. Kwa kipindi kile ambacho na yeye ameongea na vyombo vya habari akasema kwamba nimemwandikia barua katibu mkuu kumuomba nirudie nafasi yangu. Sasa at that time CUF ilikuwa haijafanya uchaguzi wa kuziba nafasi ya uongozi ya Profesa Lipumba, kipindi ambacho yeye alimwandikia katibu mkuu barua kumuomba kwamba arudi kwenye uongozi wa CUF. Sasa ndio nikasema haya ni masuala ya kisiasa. Huwezi ukasema mambo yote haya uyaamue strict kwa kufuata katiba. Hata tarehe 5 Novemba, tarehe 5 Novemba nafikiri 2009, Maalim Seif na aliyekuwa rais wa Zanzibar Karume walikutana kuzungumzia mambo ya muungano, masuala ya unit. Ukifuata katiba ya CUF, hata katibu mkuu mwenyewe hakuwa na ile power aliyoifanya ya kusema yeye bila kuwa na kuidhinishwa na kikao fulani. Mfano sema kwamba labda baraza kuu la uongozi la CUF lingekuwa limekaa au kama tendaji taifa ingekuwa imekaa ikasema hivi, tumeamua kitu fulani, tumeazimia kitu fulani, nenda akakutane na rais wa Zanzibar. Usahihi ingetakiwa ifanyike hivyo, lakini haikufanyika hivyo. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hakuna mwanadamu ambaye anakuwa mkamilifu. Kwa hivyo, kama unavyosema kweli, kesi nyingi zimeibuka baada ya Profesa Lipumba kurejea, lakini nafasi ilikuwa haijazibwa. Lakini pili ni swala la kisiasa, lakini pia ni swala linalozungumzika. Ukitizama katibu mkuu wa CUF Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad anasema aliwahi kwenda kukaa na Profesa Lipumba kumuomba asijiuzulu, lakini na hata nyinyi mnamhoji mara nyingi, hujawahi kumsikia akisema kwamba baada ya Profesa Lipumba kumwandikia barua ya kwamba anarudi kwenye madaraka, wamewahi kukaa mezani kuzungumzia kwamba unarudi kwa temu zipi, au kumuelewesha kwamba hivi na hivi. Profesa Lipumba anachosema, anasema hivi, Maalim Seif katibu mkuu wa CUF mheshimiwa amemjibu kwamba barua yako nimeipata na kushauri usirudi ofisini mpaka nishauriane na wanasheria. Sasa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nikasema ni mambo ya kisiasa. Kama watu wana chuki zao, kwa sababu hata CCM ni chama kikubwa. Kwa hivyo watu inawezekana kuna tofauti, lakini watu ikifika kwenye maslahi ya chama basi wanaziweka hizo tofauti zao, wanaziweka pembeni. Na mimi nimehojiwa nikasema mengi. Hata siku ambayo najiuzulu vyovyote ndani ya CUF tarehe 18 Agosti 2018 nilisema, kwa mfano watu wa upande wa Maalim Seif, katibu mkuu wa CUF, wanasema kwamba siku ambayo nimejiuzulu niliwachafua, lakini mimi ni sentensi moja tu kwamba misimamo ya upande wa katibu mkuu hayana tija kwa nchi. Maanake ni nini? Chama cha siasa ni nembo ya nchi, ni taa za nchi. Sasa ikiwa chama ambacho hakijapewa madaraka kinashindwa kutatua mgogoro wake, mgogoro mdogo tu kinashindwa kutatua, What if kama chama hicho kiko madarakani? What if kama chama hicho kiko madarakani kina ugomvi wa chama ndani ya chama, hapo hapo kinatakiwa kiongoze nchi. Sasa kwa hivyo chama cha namna hiyo kinashindwa kuongoza mtaa, chama cha namna hiyo kinashindwa kuongoza kata, kinashindwa kuongoza jimbo, kinashindwa kuongoza nchi, kwa sababu wananchi wanakichagua chama cha siasa wakitambua kwamba mle kuna watu tofauti na mitazamo tofauti na uelewa tofauti, lakini wanatambua kwamba hicho chama kina namna ya kutatua migogoro yake ya ndani. Na ndio maana hata kwa CCM mwaka 95 tunafuatilia sana historia, tunaambiwa kwamba kwenye kura za maoni ilionyesha kwamba Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete angeweza kuwa mgombea wa CCM kupitia CCM mwaka 95, lakini tunaambiwa kwa hoja za Mwalimu Nyerere kwa 95 alisema awe Mkapa na ikawa Mkapa. Sasa kwa hiyo hiyo ndio siasa. Sasa kwa hivyo hilo hasa ndio naweza kulisema.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndio Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.